Ndugu yangu mpendwa, na kusalimu mara tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mchana wa leo uko tena na mtumishi wa Mungu Pastor David ambaye Mungu amemuweka mbele zako ili nipate kusema na wewe, ili nipate tena kuletea neno la ufalme ambalo ni neno la Mungu. Na acha nikuambie ya kwamba hakuna kado ingine yenye tuko nayo mwa hii dunia isipokuwa neno la Mungu. Neno la Mungu njo vyote. Haleluya. Neno la Mungu njo kila kitu. Neno la Mungu njo butajiri kubwa yenye tuko nayo mwa hii dunia, kwa sababu hii neno ikikaa ndani yako inakuwekaka huru. Haleluya. Inafungua wafungwa, inaponya watu wa kila namna, watu wa kila aina, inaponya magonjwa ya kila namna, inaganga mioyo. Neno la Mungu. Haleluya. Lakini siku ya leo batu mingi banapata malana mu maisha yabo, batu mingi banapata maprobleme mu maisha yabo, bengine biko na magonjwa zenye hazipone. Juu ya nini? Ba mingi tunacheza na kitu inaitwa neno la Mungu. Haleluya. Kila wakati unaenda kukanisa unasikia neno, lakini hakuna changement. Unaenda unahubiri injili, lakini wenjo haubadilike. Byenye uko unafundisha batu hauifanane, hauvifanyake. Na ndio maana unakuta siku ya leo ba mingi ni ba prisonnier juu banacheza na neno ya Mungu. Ndugu yangu mpendwa, nataka nikwambie siku ya leo, neno la Mungu ni moto ulao. Neno la Mungu ni moto ulao, ni moto inachoma. Hapana cheza na neno la Mungu. Haleluya. Ukitaka baraka, heshimu neno la Mungu. Ukitaka kuishi maisha marefu, heshimu neno la Mungu. Ukitaka kumpendeza Mungu, heshimu neno lake na ulitii. Amina, amina. Tukisoma katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 7 kuanzia kumustari wake wa 24, maandiko matakatifu iko inasema hivi, aseme: basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Kwenda mukanisa tu haiyatosha ndugu yangu. Kuhubiri huko pastero, huko bishope, huko nani haiyatosha. Me eske byenye uko na ubiri unavitembelea ndani? Eske byenye uko nasikia mukanisa unavitembelea ndani? Juu Biblia inasema hivi, kila mwenye anasikia ile neno ya Mungu, ndiyo shi bote tunasikiaka, lakini eske tunaishikaka? Eske tunaitiaka mu action? Eske tunairespektaka? Pale njo kwe probleme iko. Ba mingi tunasikiaka, ba mingi tunaendaka mukanisa, lakini bie tulisikia tunabiacha pale. Et c'est pour cela kuna changement mu maisha za batu ba mingi, juu haturespekte ile parole, hatuishi, haiko ndani mwetu, haiko ndani yako baba yangu, haiko byenye uko nafanya, comportement yako haifanane neno, tabia zako hazifanane neno. Asema kila mwenye atasikia maneno ya Yesu Kristo, kila mwenye atasikia neno la Mungu, ya kwanza, devoir ya kwanza ni kusikia. Wakati unasikiliza hayatosha, tembea sawasawa na ile neno. Kila mwenye atasikia hii maneno na kuishika, Yesu iko naambia badisiple yake, atafananishwa na mtu mwenye alijenga nyumba yake juu ya mwamba. Iko sawa vile unatia nyumba yako kwa ili jue na ikala mupepewe na kuyaka hapa, Inaweza tikisa mayane hapa, inaweza vunja miti zingine hapa, lakini ili jiwe na ikalia, hakuna mupepe yenye lishaka kuya hapa ikaitikisa, hakuna mupepe yenye lishaka kuya hapa ikaisogeza hata kidogo, lakini miti zinavunjikaka. Njo mfano nakupatia maisha ya kila Mkristo mwenye anajenga maisha yake juu ya Yesu Kristo, maisha ya kila Mkristo mwenye alisikia neno ya Mungu na kaishika, atafananishwa na hili jiwe tuseme yenye iko hapa, yenye hata probleme gani nakuya kwa hii mulima hapa, yenye hata situation gani nakuya hapa inavunja miti, ili jiwe tabakia tu hapa. Mipepe nakuya inalalisha miti, ili jiwe haitalala, itabakia tu hapa juu iko kumusimamo. Na weye Mkristo ukisikia neno ya Mungu naishika na unaitembelea ndani, hakika vitu vya kuumbisha umbisha wengine vitakuya, wote tabakia kumusimamo. Jaribu zitakuya, hazitakuweza. Batu batakuinukia, utabakia huko tu. Najua huko nasema, najua neno la Mungu linasema batasinuka juu yangu, lakini habataniweza. Mia itaanguka huku, milioni itaanguka huku. Juu ya nini? Huko natembelea kuneno. Kila mwenye anarespektaka neno ya Mungu, unajenga maisha yako ku Yesu, hakuna riske mu maisha yako. Haleluya. Lakini ukishuka hapa, Biblia iko nasema lakini kila mwenye anasikia maneno yangu na asishike, asitembelee ndani, asirespekte, atafananishwa na mtu mpumbafu mwenye alijenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvule kanyesha, mipepe kavuma, ikakuye kaipiga ile nyumba. Juu ilijengwa juu ya mchanga, ilijengwa fasi kwenye kuresiste. Batu mingi leo banajengea maisha yabo kumuchanga. Nikisema mchanga namaanisha bitu byenye bifai. Bamingi banajengea maisha yabo kubulevi, bengine banajengea maisha yabo kubusharati, bengine banajengea maisha yabo kubongo, bengine banajengea maisha yabo kuchuki. Lakini we ndugu yangu mpendwa, nakuya nikwambie, jenga maisha yako juu ya mwamba. Jenga maisha yako juu ya mwamba ambao ni Yesu Kristo. Jenga maisha yako juu ya mwamba ambayo ni neno la Mungu. Ukijenga maisha yako juu ya mwamba, ukijenga maisha yako juu ya Yesu Kristo, hakuna kitu kitakuyumbisha. Hakuna muzimu wala shetani wala pepo yenye takutosha kumusimamo. Nilitaka tu siku ya leo niongee na wewe, nikwambie ya kwamba hapana kucheza na neno la Mungu. Uko pastero, uko nanisikia, wenjo pastero unafundisha batu neno, mewenjo uko nalala na baimbaji wote mukanisa. Viongozi, hapana cheza na neno. Leo laana zinaingia mu makanisa juu ya bachungaji. Leo batu ababarikiwe juu kanisa zinaoza. Byenye tuko tunafundisha iko njo byenye tunaishi. Mungu anataka hii neno uikule, ikuwe déjeuner yako, ikuwe repas yako. Hakuna chakula ya butamu sawa vile hii neno. Haleluya. Nataka niombe nawe kidogo. Naamini ya kwamba ndugu yangu mpendwa, kote kwenye huko umenisikia, na singelikutaka ubakie tena mukawaida, lakini chunguza maisha yako na uangalie vile uko natembea na Mungu. Angalia vile uko na beba wokovu yako. Angalia vile uko naishi mwa hii dunia. Angalia vile uko natembeza maisha yako. Ogopa mabaya, ogopa zambi, mupendeze Mungu na utembelee katika sheria zake. Haleluya. Hautaregretter, hautaregretter juu ya nini uliokoka. Leo batu mingi banakatala okoka juu ya comportement yako na yangu. Bengine banasema siwezi okoka, mbone fulani ule mwenye alishaka okoka miangali hivi na hivi. Sasa matendo yako ndugu yangu, tabia yako ziko zinafungia batu bengine njia ya kumuona Mungu. Siku ya leo nakuombea Mungu akusaidie Mungu akuongoze, Mungu akuongoze. Achana na kitu inaitwa mabaya, kimbia zambi. Zambi inaua, zambi inaangamiza, zambi ni kitu mchafu sana. Kila mwenye anasikia hii neno, Bwana kutembelee na acha woga wa zambi uingie tena ndani mwako. Neno ya Mungu kama ulikuwa alishaitupa, pokea tena neema mpya ya Yesu Kristo. Mungu akusaidie na kuonee huruma. Ukitubu zambi zako utasamehewa. Haijalishi ulikuwa umepotea, rudia tena kwa Yesu. Haijalishi ulikuwa uko wapi, rudia tena kwa Yesu akusaidie. Iko tayari kukupokea, iko tayari kukupa tena maisha mpya na kusamehe zambi zako zote. Mungu akubariki. Ulikuwa na mtumishi wa Mungu Pastor David.